Wananchi hao wakiwa katika mkutano wa hadhara wamesema lengo la mradi huo ni kuinua uchumi wa Tanzania pamoja na kuimarisha uhusiano wa nchi jirani za Malawi na Msumbiji. Wananchi hao wamesema kwa sasa hali ya ujenzi vifaa vyake vipo juu, hivyo pamoja na uthamini huo wa upanuzi wa bandari uendane na thamani ya sasa kwa wale watakaohamishwa.
Mradi huu tumeupokea kwa shangwe sana na furaha kubwa sana kwa kijiji hiki cha Mbamba. Ni maendeleo ya wananchi kwa ujumla na kwa taifa kwa ujumla wake. Baada ya hayo yote, nafikiri wananchi watanufaika sana kwenye mradi huu, na vile vile kutakuwa na ajira za kutosha, kwa maana wakazi wa Mbamba Bay watapata ajira kutoka kwenye bandari.
Mimi bandari nimeipokea, lakini kulingana na miaka niliyoishi miaka mingi, sababu ni mzaliwa kwa hapa, ningependa mniwezeshe ili niweze kupata ile hela ya kwenda kule na kwenda kuanzia maisha. Tuelewe, yani hapa inabidi ni kutafuta sasa kulingana na hela yako jinsi utakavyopewa, lakini tulivyosikia kwamba saizi viwanja vinapatikana kwa milioni 5. Kwa hiyo hapo ni kuhangaika, sijui wapi nitakao kwenda kuishi.
Meneja wa bandari ya Nyasa na Mbeya Ajuaye Msese amesema katika fidia zitakazolipwa na mamlaka ya bandari, mali zitakazolipwa hazitaruhusiwa kuharibiwa kwa kuwa vitu vingine vinaweza kutumika wakati wa shughuli za bandari.
Wajibu wako wewe ni kuondoka kwa sababu ushalipwa fidia. Ni haki yetu sisi kuendeleza hilo eneo. Mahusiano zaidi, kwa sababu mimi naweza ile nyumba yako Bwana Suleiman nikasema hii ndio itakuja kuwa ofisi ya bandari. Umeona eh? Kwa hiyo siwezi nikakuruhusu uchukue tofali.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Nyasa Dr. Osca Mbyuzi amewaomba wananchi kutokuwa na wivu kwa wale watakaobahatika kupata fidia kwa kuwa swala la maendeleo linabidi kuungwa mkono na kila mmoja wa Nyasa. Tuachane na maneno ya uchochezi.
Watakuwepo wachawi wengine wanaokaa Dar es Salaam, wamesoma lakini bado mawazo yao ya kichawi. Watakuambia hicho kinachofanyika hapo sio sawa, fanya fujo, usiamini hiki, usiamini hiki. Lakini yeye yupo kule anaishi Dar es Salaam. Na kuna watu wengine hapa wanapenda kushabikia wale watu wanaoishi Dar es Salaam Mbamba na wananyasa wote. Tusikilizane, tupingane kwa sababu za msingi, lakini tushikamane katika masuala ya maendeleo.
Wilaya ya Nyasa uchumi wake utamilisha kutokana na ujenzi wa bandari ya Mbamba Bay. Ujenzi huo utanufaisha nchi za Malawi na Msumbiji kwa kusafisha bidhaa mbalimbali. Nikiripoti kutoka hapa Mbamba Bay Nyasa, Adam Nindi, Star TV.